Hapa kwa sababu mimi kazi yangu niko barabarani, mara nyingi naendesha gari. Mara ya kwanza kukutana nao nikutana nao kwenye parking ambayo iko karibu na gereji yetu hapa ya pili Iringa. Tukaenda pale nikapima ukimwi, nikapima magonjwa ya zinaa, nikapima na ile pressure asubuhi ninavyoamka. Ndio kukutana nao pamoja, tukachukua na kondomu hizo, wanatusaidia kondomu kwa ajili ya kutembea nao kama kwenye hii box ya first aid ile kwa ajili ya njiani barabarani tunakolala, tunapotembea barabarani huko. Ndio tu nilipata information ya kutumia kondomu kama inaweza kukinga na maradhi mengi tu ambayo husababisha kuambukizana kwa njia ya mgusano au kwa njia ya damu na michubuko. Ni mara moja moja sana nilikuwa natumia kondomu, japo sio kwa mara nyingi, lakini baada ya kupata somo tulipokutana pale ndio nishawishi nikikutana na mtu ambaye sio mke wangu natumia kondomu. Au tunakutana nao, lakini mara nyingi kuna sehemu zingine tunajizuia, kuna kutokana na mtu mwenye jinsi alivyo. Kuna sehemu nyingine unakuta mtu ndio hiyo anapenda naye afanye, kuna sehemu zingine unazidiwa, ila mara nyingi unakuta kama ukiwa umekaa huko umekaa sana, mimi ni binadamu mwanaume niko safi, naweza kukutana nayo hali hiyo.
Na nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda Kongo. Kumbuka nikachukua hapa bodaboda nikaingia huku ndani huku, nikaanguka na bodaboda, nikaja nikaumia hapa. Kaja hapa nikafanyiwa huduma, wakananilia hapa, nikaendelea safari. Ndio hapa ndo hivi ninavyorudi ndo nijicheki afya nini. Unaona? Unajua mara nyingi tukiondoka kama unaenda Kongo, kule unakaa kule hakuna uwezi kunanili kujua afya yako kama wewe afya yako ipo vipi. Ndio maana unakuja kucheki afya kwa mara nyingi. Ni muhimu kwa dereva kucheki afya. Huduma za hapa nimeona ni nzuri. Yaani wanahudumia vizuri. Manesi, madokta hapa unaongea nao vizuri tofauti na sehemu zingine. Kwa sababu hapa kwanza huduma ni bure. Nimeamua kuja hapa, unaweza ukawa enda sehemu nyingine huko kote wanahitaji hela, lakini hapa mimi sitoi chochote.